Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Shukrani sana ziweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai kwa siku ya leo mpaka tunakutana katika TV yako pendwa Live Africa Media. Naitwa West DMA, lakini siku ya leo niko na mahojiano mafupi na upcoming gospel artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika sehemu mbalimbali makanisani na nini. Atajitambulisha hapa. Dada, salama.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jane Watson Nyirenda.
Unaimba muziki wa gospel?
Ya, naimba muziki wa gospel.
Kitu gani labda ambacho kimekusukuma mpaka kuingia kwenye muziki huu wa gospel? Wakati wote tunafahamu kuwa wewe ni mwanamke au ni mwanamke ambaye damu inachemka. Umeona ule ushawishi wa kuanza kugusagusa vitu vya hapa na pale, tunajua ule ujana.
Muziki wa gospel nimeanza tangia mtoto. Nimelelewa kwenye maadili ya kilokole tangia utotoni, kwa hiyo nimekulia huko na muziki nilianzia huko huko kuanzia utotoni mpaka saizi ukubwani.
Kuna mtu yoyote labda alikushawishi wewe kuingia kwenye muziki wa gospel? Labda alisema huenda Jeni, naona kama una kipaji fulani hivi cha uimbaji na kukupeleka studio?
Hapana, aliyenishawishi kuingia kwenye muziki wa gospel. Hiki ni tuseme ni kipawa au karama alionipa Mungu tu ninayo, ambayo ndo imenisukuma mpaka niko kwenye gospel. Yeah.
Wewe ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Labda Injili ni nini kwa ufupi tu?
Injili tuseme kama mkutano. Mkutano. Tu kama kwenye Biblia wamesema twendeni ulimwenguni wote tukatangaza Injili. Ni sawa sawa kama labda tuseme rais wetu Magufuli aseme ana mkutano labda Simiyu, aenda kuongea na watu, basi na Injili ndio inavyokuwa kama hivyo. Lakini mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nimetofautiana kidogo na mchungaji. Mimi napeleka ujumbe kwa kuimba, yeye anapeleka ujumbe kwa kuhubiri, kwa kusema na watu. Yeah.
Injili imegawanyika katika sehemu kuu ngapi?
Injili imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Niseme katika sehemu kuu mbili. Kwa nini katika sehemu kuu mbili? Kuna sisi waimbaji na wanaohubiri. Yes.
Ni changamoto zipi sasa ambazo unakumbana nazo sana pale ambapo umetoka hapo umeenda studio kwenda kurekodi nyimbo na unakutana na producers ambao kuna wengine wanakuwa na akili zao tofauti tofauti, kana kwamba ameshakuona binti mrembo na nini? Iko vipi?
Kwa kweli namshukuru Mungu sijakutana na changamoto kama hizo. Sijakutana nazo kabisa.
Na ikitokea itakuwaje kwako?
Na hata ikitokea ni ujasiri mtu ambao anao, alafu vile vile ni umelelewaje wewe mwenyewe, jinsi ulivyolelewa, unawezaje kukabiliana na zile changamoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni ujasiri nao mimi hapa ambao ninaweza wa kukataa zile changamoto. Yeah.
Mziki wa Injili una utofauti gani na mziki wa Bongo Flava? Nitofautishie hivi vitu viwili.
Mziki wa Injili tofauti yake kwanza kwenye utunzi tuko tofauti, pia kwenye matamshi yetu tuko tofauti, ingawa lakini utunzi unakuwa ni tofauti. Wanavyovitaja wao ni tofauti na ninachokitaja mimi ni tofauti. Mimi namtaja Mungu wangu, wenyewe wanataja vitu vyao ambavyo wanaviimba.
Ni vitu gani ambavyo unavizingatia sana katika utunzi wa nyimbo za Injili?
Vitu ambavyo unavizingatia, cha kwanza ni utulivu. Utulivu, pia usomaji wa neno. Ya, ni vitu ambavyo navizingatia kwa sababu sikurupuki kutunga, lazima niingie kwenye kusoma Biblia ili nipate kile kitu kizuri. Yeah.
Jeni, unaweza vipi kumshawishi mtazamaji wa Live Africa Media ambaye anakutazama sasa hivi kuja kuishi kwenye mziki wako wa Injili, wakati huo huenda labda kuna ushawishi fulani ambao anakumbana nao wa hizi nyimbo za kidunia kama za kina Harmonize, kina Diamond na nini?
Naweza kumshawishi au kumwambia kwamba awe na ujasiri. Ujasiri ni kitu cha muhimu sana. Yaani ukiwa na ujasiri hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuyumbisha. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nishapitia hizo changamoto za kwamba nifanye secular music tofauti na gospel, lakini ujasiri unaona, afu wito. Hey, ukiwa una wito ule kabisa unajua nimeitiwa kitu fulani. Hicho namba moja lazima kitakupa nguvu na utasonga mbele na utafanya kile ambacho wewe mwenyewe unahisi una amani nacho kuliko kile ambacho unashawishiwa kukifanya. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimejificha kwenye nyimbo za Injili ambacho sisi hapa tukifahamu?
Kitu ambacho kimejificha kwenye nyimbo za Injili, kwanza unakupa uhuru, unajua kwamba Ninayemtaja kwanza, kila mtu kuna watu ambao wanasema Yesu anayemtaja ni kweli, anafanya vitu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu ukiwa unafanya gospel unakuwa huru sana. Yeah.
Mziki wako upo kwenye sehemu ipi kati ya hizi mbili? Tumekutana na baadhi ya wasanii wa nyimbo za Injili. Kuna mwingine mziki wake yale maneno yake na nini ukimsikiliza ni kama ameyatoa kwenye Biblia. Lakini kuna mtu mwingine tena ukimsikiliza ni mtu fulani ambaye ameyatoa tu kidunia lakini ni mambo ya kimungu.
Mi mziki wangu uko katika upande wa kutoa vitu kwenye Biblia. Utunzi wangu uko kwenye Biblia. So unajua kuna ile unapata mzuka tu, unajisikia kutunga lakini ndio inakuwa ina mandhari ile ile ya kidini. Sema ni mzuka ambao umekufanya umeimba kile kitu, lakini ndio maana nilisema natulia, napata utulivu wa kusoma Biblia ili niweze kutunga nyimbo. Kwa hiyo muziki wangu mimi unatokea kwenye Biblia. Yeah.
Ni msanii gani wa Injili ambaye anakuvutia sasa hivi hapa Tanzania, anafanya vizuri na mwisho siku natamani hata collab naye?
Angel Benard. Yeah.
Nini Angel Benard?
Nampenda na napenda anavyoimba. Kipindi fulani walikuwa wanasema unaimba kama Angel, lakini kuna muda unatakiwa uwe Jeni kama Jeni, usiwe kama Angel, lakini napenda jinsi anavyofanya huduma yake. Yeah.
Kuna verse yake yote ambayo unaikumbuka unaweza kutuimbia kidogo tu?
Yeah, ninayo. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndio maana nakuita Baba.
Sauti sana mama. Tena sana. Sasa wewe kama upcoming gospel artist ambaye tayari umekuja na nimeona kuna mambo, kuna mikato fulani ambayo umekuja nayo ni ya kitofauti jinsi ambavyo unaimba na nini, huko vizuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa umejipanga vipi sasa kukabiliana na muziki huu hapa wa Injili, kwa sababu sasa hivi wasanii wa Injili wamekuwa wengi na kuna watu ambao wanafanya vizuri sana na nini?
Nimejipanga vizuri kwa sababu nimesimama Jeni kama Jeni. Kwa hiyo Biblia anasema simama katika zamu yako. Kwa hiyo nimesimama Jeni kama Jeni na Mungu ndio kiongozi wangu na atakaye nishindia, ingawa tuko wengi tunaofanya gospel na tunazidi kuwa wengi. Sio Jeni tu ataishia Jeni, bado wengine watazaliwa. Kwa hiyo ni kujipanga vizuri, kufanya vitu vizuri vile ambavyo Mungu anataka uvifanye uwakilishe kwa watu. Ya hivyo nimejipanga vizuri.
Umeshawahi kuwaza kuachana na gospel na kuingia kwenye muziki wa kidunia, yani bongo flavor?
Nilikuwa huko nyuma, nilishaachaga kabisa hata kwenda kanisani. Nilishaachaga nikasema mimi kanisani tena basi na wala sitoimba tena. Kwa hiyo ilishai kunitokea huko nyuma, lakini kwa sasa hivi hapana, siwazi hicho kitu tena. Yeah.
Mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Live Africa Media, unataka kuwaambia kitu gani au una wito gani kwao?
Wito ambao nataka kuwaambia waendelee kunifuatilia, kuniombea kwa sababu kuna vitu vizuri zaidi vinakuja kutoka kwangu. Yeah.
Tupe kidogo tu ya kwako sasa, ile ilikuwa ya nanili.
Okay, ya kwangu. Natamani, natamani, natamani. Natamani, natamani, natamani kukaa nawe Bwana, kukaa nawe. Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani ili waendelee kuziona hizo kazi zako?
Okay, cha kwanza YouTube natumia Jeni Watson, wakiingia pale wa subscribe, wa comment, watakutana na hiyo nyimbo Natamani. Pia niko Instagram natumia Watson Jeni, watanipata kwa hiyo. Na pia niko WhatsApp kwa ambao watapenda tufanye kazi pia. Namba yangu ya WhatsApp ni 0717 04 37 82. Yeah.
Hivi mtu akija akasema Jeni, mimi natamani kufanya kazi na wewe, ni vigezo vipi ambavyo unaviweka sana kipaumbele kwako?
Awe serious na kitu ambacho anakisema. Unajua wengi wanaweza wakaja DM afu unajua kabisa kwamba huyu anataka kufanya kazi na wewe, kumbe lengo lake linakuwa sio. Awe serious na kitu ambacho anakitaka kweli tufanye kazi ya Mungu, mimi nitamkubalia. Ni kuwa serious na kitu ambacho anataka kukifanya. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Barikiwe sana.
Amina, mbarikiwe na nyinyi pia Live Africa Media. Mungu azidi kuwabariki sana, kuwainua. Endeleeni kuwainua wasanii wanaokuja.
Tupo kwa ajili yenu.
Tunashukuru sana.
Na imani hata wewe mtazamaji wa Live Africa Media pia umebarikiwa, hata pia kameramani huko nyuma Kelvin Henry amebarikiwa kutokana na hichi kitu ambacho tumekifanya. Nilikuwa na upcoming gospel artist anaitwa Jane na ameongea vizuri sana na imani umejifunza vitu kadhaa kutoka kwake. Naitwa Wens DMA na mimi pia nimebarikiwa kwa kiasi chake. Nipende pia kutoa shukrani kwa yeyote ambaye ameendelea kutufuatilia mpaka leo kupitia Live Africa Media YouTube channel, pia Instagram kupitia Live Africa Media pamoja na Facebook, Twitter, vivyo hivyo unakuwa umetisha sana sana. Shukrani sana na siku njema.